Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninachotaka kuambia ndugu zangu wana CCM, hasa ninyi wajumbe wa kikao hiki, mmefanya kazi kubwa. Mmetembelea miradi mbalimbali katika mkoa huu wa Mwanza. Kama mlivyojionea, pana mabadiliko makubwa sana. Mabadiliko mnayoyaona hapa Mwanza ni mabadiliko ambayo yamepatikana pia katika mikoa yote ya Tanzania pamoja na visiwani. Hii ni reflection ya kazi yenu nzuri. Ninaomba ndugu zangu wajumbe wa NEC ambao ndio chombo kikubwa kinachoiongoza serikali, hii miradi mlioiona hapa na ile ambayo mmekuwa mkiiona katika maeneo yenu na maeneo mbalimbali ya nchi, mtambue kwamba ni utekelezaji wenu ninyi wajumbe, kwa sababu ni maagizo mlioyatoa kwenye serikali yamefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Na ndiyo maana pongezi hizi ziende kwenu ninyi wajumbe wa NEC, lakini ziende kwa Watanzania wote, hasa wana CCM na wengine wote ambao wamekuwa wakitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na haya ndiyo matokeo yake. Hongereni sana. CCM oye! CCM oye! Moja kubwa ni kukosekana kwa utayari miongoni mwa baadhi ya wananchi na viongozi pia wa kukubali na kuendana na mabadiliko, yani resistance to change. Bado watu wanashindwa au wanachelewa kuelewa kuwa tupo kwenye zama mpya ambapo nia yetu kubwa ni kujenga taifa linalojitegemea kiuchumi. Hawajaelewa kwamba ni lazima tujenge nidhamu na uadilifu katika kazi na kuelekeza rasilimali zetu kwenye mikakati ya maendeleo inayolenga kuleta ukombozi kiuchumi, na kwamba ni lazima tupige vita rushwa, uzembe na mambo mengine ambayo yatatuchelewesha kufika huko. Ninachokiona mimi, bado kuna uzembe, kushindwa kuchukua maamuzi na kupenda fedha za dezo ambazo hazipo. Haya yote yanatokana na mazoea ya utegemezi na kushindwa kutambua kuwa tunapojenga misingi ya kujitegemea hatuna budi kufunga mikanda na wakati mwingine kupata shida kwa muda ili tujitegemee. Hiyo ni changamoto ya kwanza kubwa. Lakini ya pili ambayo ni kubwa pia ni hujuma dhidi ya jitihada za serikali zinazofanywa na baadhi ya watu wasioitakia mema nchi yetu. Hujuma hizi zinalenga kufifisha jitihada zetu za kujikomboa kiuchumi kwa masilahi yao binafsi. Watu hawa kamwe hawataki kuona tunadhibiti rasilimali zetu ambazo walikuwa wakizivuna na kuzisafirisha wanavyotaka bila kuulizwa na mtu. Zaidi ya hapo, watu hawa hawatakubali tutekeleze miradi mikubwa ya kimapinduzi inayoharakisha maendeleo nchini, ikiwemo bwawa la Nyerere ambalo litaongeza megawatts zaidi ya 2115, ambalo linajenga heshima kwa mwanzilishi wa taifa hili, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na roho yake ipumzike kwa amani. Lakini wasingependa pia miradi mikubwa kama ya SGR au kufufua shirika la ATCL na mengine mengi. Wasingependa hata tutoe elimu bure kwa watoto wetu.
Faini.
Wasingependa hata tupeleke vijijini umeme wa kutosha karibu kila vijiji na mengine mengi.
Wangependa tuendelee kuwategemea wao, ili hali wao wanaishi kwa kutegemea rasilimali zetu. Hivyo watatumia kila njia kufifisha jitihada zetu na kupenyeza ajenda zao. Wakati mwingine watatumia asasi za kiraia, civil societies, na mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs, na kujifanya wanatufundisha demokrasia na haki za binadamu, ili hali wao wenyewe wanavunja misingi hiyo kwa kujenga mifumo ya kinyonyaji, kuchochea machafuko na kuingilia uhuru wa mataifa mengine. Wakati mwingine watajenga mazingira ya taharuki. Wanaweza wakakwambia hata una Ebola na mengine mengi. Mifano ninyi mnaijua. Ili mradi tu ionekane nchi haiko salama. Inatupasa tutambue kuwa hii ndiyo changamoto kubwa katika mapito yetu kuelekea ukombozi wa kiuchumi. Na tusiposimama imara na kujenga uzalendo na moyo wa kujitolea kwa taifa, hatuwezi kushinda. Ni lazima tujitambue, tujue tulipo, tulikotoka na mwelekeo yetu na yale tunayoyafanya kwa manufaa ya Watanzania. Na mimi niwajulishe kwa dhati kabisa, waheshimiwa wajumbe wa NEC, ninyi ndicho chombo muhimu cha kuleta mabadiliko katika taifa hili. Hayupo mwingine wa kuwasemea na hatapatikana, kwa sababu serikali hii inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, na kiongozi wa serikali kupitia chombo kilichoko juu cha mafanikio au kutokufanikiwa ni ninyi wajumbe wa NEC mlioko hapa. Na ndiyo maana najitahidi kuyazungumza kwa uwazi sana ili kusudi muelewe, msijue changamoto, lakini tujitafakari ni kwa namna gani taifa letu tunaweza tukalipeleka mbele au tukalirudisha nyuma katika maendeleo ya kiuchumi. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, nilianza hotuba yangu kwa kuwapongeza wana CCM wenzangu kwa kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Nimewakumbusha pia kuhusu mageuzi tuliyofanya kwenye chama chetu na mafanikio yaliyopatikana kutokana na mageuzi hayo. Nimewaeleza pia kuhusu mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 iliyopita ambayo kwa ukweli yatawasilishwa na Waziri Mkuu pamoja na Makamu wa Pili wa Rais. Lakini ningependa pia kuhusu changamoto tunazozikabiliana nazo, nayo nimeyaeleza. Ninapoelekea kuhitimisha, naomba sasa nipendekeze kwenu baadhi ya masuala ninayodhani ni muhimu yakazingatiwa kwenye mwelekeo wa sera za chama chetu miaka 10 ijayo na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 hadi 2025. Ingawa nitayataja masuala husika kisekta, msingi wa mwelekeo wa sera ya CCM na ilani uwe ni kujenga taifa linalojitegemea ambalo nguzo kuu ya uchumi wake ni sekta ya viwanda. Tunataka tufike mahali ambapo taifa letu litakuwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi na kutekeleza mipango ya maendeleo bila kutegemea misaada. Kwanza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.